Karibu ndugu mtazamaji kwenye Star Extension katika kipindi cha Gospel Time. Ni vizuri tena kukuona mtazamaji. Somo letu la leo liko katika kitabu cha Mezali sura 31 kuanzia mstari wa 10 hadi 11. Lakini mbele ya kuenda, acha tumshukuru Mungu. Baba, katika jina lako Yesu tunasema asante kwa maneno tutaenda kuyazungumza siku ya leo. Unajua na kuyatambua kwa kuwa ni familia nyingi tunahitaji mambo kama haya kwa ajili Baba kupendezesha jina lako katika mataifa. Tunakushukuru kwa wanaotazama muda kama huu, utawagusa kama gisi Bwana ulinigusa nami na maisha yao hayatakuwa yale yale. Kwa kuwa wale walikutana nawe Yesu, maisha yao haikukuwa yale yale, wamepata ubadiliko na wakashuhudia jina lako. Acha Bwana muda kama huu tuone mabadiliko katika kila familia na tutashuhudia jina lako milele. Ni katika jina lako Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Mezali sura 31 kuanzia 10 hadi 11. Na somo letu la leo ni kuhusu uhusiano. Baada ya kuingia katika ndoa, ni vitu gani unavihitaji? Ni vitu gani unapaswa kuvifanya wewe kama mama wala kijana ili usije kukutana na misukosuko ndani ya ndoa? Juu kuna uhusiano nyingi unaenda kuvifanya, lakini kama ukuwa na matayarisho ya kimungu unakuta unakuwa makogotano ndani ya nyumba, inakuwa kusema sikujua, mnaenda hata mnaanza kuitana na majina ambayo sio mapenzi ya Mungu. Kumbe tusome katika kitabu cha Methali 31 mstari wa 10 hadi 11. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Hiyo ni swali wanauliza. Na anasema hivi kwamba maana kima chake chapita kima cha majirani. Moyo wa mumewe humwamini wala hata kosa kupata mapato. Hii neno kabisa nakuwa nanifariji. Wewe dada na wewe kaka, mnapopatikana wala mnapokutanana, mjue kwamba ni mapenzi ya Mungu. Na mnapokutanana ni matayarisho gani mnakuwa mnatayarishana ili ndoa yenu ipate kuwa ya maana ndani ya mazingira, wala ndoa yenu ipate kuwa msaada kwa wanaokuwatizamia. Hapa tunasoma kwamba unapokuwa mwanamke asema ni mke mzuri, nani atakayempata? Kweli wewe dada ukikuwa uko na fiancé, hapana kujiona kwamba ni jua uzuri wako, jua tabia yako nzuri, juu yani mu societe wewe uko beautiful, yani unapita watu wote urembo. Ni kwa neema ya Mungu kwa juu ya maisha yako ndio maana umepatikana. Ndio maana umekutana na huyo kijana, na wewe kijana kwa kukutana na huyo binti mzuri. Na hapo kwa anasema kwamba ni nani atakayempata? Anasema kwamba na hata mume akikupata, yule kijana anakupata, unaona hata na baraka zitawafuata ndani ya ndoa. Unaona, mnapopatikana sema mume wako anakuheshimu, jana anapata kibali, anajiuliza kwamba ni nani atakao kama huyu binti mke wangu. Kweli maandiko yanasema hivyo. Sasa swali tunaenda hapa. Unakuta watu mume alisema muwake wazuri, nani atakayepatikana? Alikutapa, mlitapana, mnaanza kitana majina. Wewe uko sukari ndani ya chai yangu. Mnaanza kuitana, chumvi kosekana mboga haiko tamu, lakini wewe ndio chumvi ya mboga yangu. Hayo majina yote mnaitana. Ni juu ya nini? Juu ya ile upendo. Mumepatikana, mumepatana kwa neema ya Mungu na kwa mapenzi ya Mungu, ili mpate kuitunza ndoa na mpate kuwa ushuhuda kwa mataifa, mpate kuwa ushuhuda kwa wale wanaowatizama, mpate kuwa ushuhuda kwa wengine wanaowafuatilia. Sasa ni kwamba katika uhusiano wenu ni vitu gani mnakuwa mnafanya ili mjuane, isikuwa kuwa mnafika ndani ya ndoa kila mtu anaanza kushutuka. Sikujua kama unangoromaka, sikujua kama unatukanaka, sikujua kama unasemaka hivi. Haya njoo muda mnapopatana, ni muda wenu kujuana katika hali ya, sio hali ya kimwili, ni katika hali ya kujuana tabia, kiroho, ni vitu gani unavipenda, ni vitu gani unavichukia, na ni vitu gani ambavyo tunaweza tukavifanya ili ndoa yetu pate kuwa mfano kwa wengi. Hapo ndio mnaanza kujuliana, mnaanza kuulizana na mnaanza kusogeleana, mnaulizana ni kitu gani tunaweza tukafanya ili ndoa yetu pate kuwa mfano kwa wengi. Kitu gani tunaweza tukafanya ili kesho kesho yake tusianze kusema kwamba mimi nashindwa, wala hapana mama ameshindwa wala baba ameshindwa na sisi tutakia kushindwa baadaye. Hapana, hapa Biblia inatuambia kwamba mke mwema naye atakayempata, wala mume mwema Ni nani atakayempata? Ndugu yangu, wewe kama umebarikiwa umepata mume mwema, kama umebarikiwa umepata mke mwema, piga magoti kumshukuru Mungu. Sema asante Bwana kunipatia baraka ya hii chombo kizuri, huyu mke mwema na huyu mume mwema. Bwana utupatie neema ya kuzidi kushimama katika mapenzi yako ili ndoa yetu isivunjike. Kuna ndoa nyingi zinavunjika siku ya leo, inatokana ni uhusiano gani walikuwa nayo hapo walikuwa wangali vijana. Unakuta hapo zamani baba wala mama wanapenda tu binti fulani, wanasema huyu ndio anapasha kuolewa naye. Ule dada hajamjua ule kijana ni nani, wala ule kijana hajamjua ule dada ni nani. Unakuta watu wanaenda katika ndoa ni vita, inakuwa ndoa inakuwa kiwanja cha ngumi. Jamani, ni aibu sana, ni aibu. Lakini mnapokuwa katika ile uhusiano wenu kujuliana, yani mko mnatayarishana tutakapoingia katika ndoa na mtaenda kujuana mengi zaidi. Na nikuambie kwamba usidanganyike kwamba ukiona mume wala mwanamke anakuonesha tabia yake yote mngali wa fiancé wala mngali mnajuana, sio yote ile ambayo utakaenda kuiona katika ndoa. Mengi atatoka katika ndoa, kuna mengi utayaona katika ndoa ambayo haukuona baadaye. Lakini kitu gani sasa kitafunika yale yote utayaona? Njoo tusome kwenye kitabu kia Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura 13, Wakorinto wa kwanza sura 13 mstari wa 4 mpaka 7. Tusome kwa jina la Yesu. Mstari wa 4 mpaka 7. Kusoma tu kidogo ili tusaidizane. Inasema kwamba upendo huvumilia, hufadhili, upendo hujui sudi, upendo hutakabari, haujivuni mambo yake, hauoni uchungu, hauoni hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustamili yote. Hayo yote yanakuja ni kwa ajili ya upendo. Yaani utakapoona mamistake fulani natoka katika ndoa, haya yote mtaenda kuyavumiliana kutokana na upendo wenu ambao ile mwanzo mlikuwa mnaitana majina. Juu tuko pako tofauti wale ambao wameenda kukua, walikuwa forced na familia, unapaswa kumuoa huyu, unapaswa kumuoa huyu binti, unapaswa kuolewa na huyu kijana. Yaani hawa watu hawakuwa na muda wa kujuana, inakuwa vigumu. Lakini wewe ambao umepata mume wala mke, hakuna mtu amekuforce, hakuna mtu ambaye kukukogota. Umejienda wewe peke kwa upendo na ulikuwa na lengo ya kujenga juu ya fitire fulani. Haya njoo unapaswa kuwa na ndani ya ndoa. Juu unapokuwa na ile misunderstanding inakuja ndani ya ndoa, hapo ndio mtaanza kukumbushana hii neno katika kitabu kia Wakorinto wa kwanza sura 13 4 mpaka 7. Eti upendo huvumilia, upendo huoni mabaya, upendo huoni jalousie, hayo yote, lakini upendo huamini. Unapokuwa unampenda mume wako utamwamini vitu amekuambia. Unapompenda mke wako utaamini vitu amekuambia. Lakini ukikuta ndoa wala watu ambao hawaaminiani, unaweza kujiuliza swali, uhusiano wao umeanza vipi? Uhusiano wao umeanza kivipi? Ndipo nakuta yani nyumba nyingi zinakuwa ni uwanja wa ngumi, hakuna uaminifu ndani ya ndoa, hakuna masikilizano ndani ya ndoa, hawasikilizani. Yani Bwana atasema bibi analeta be, Bwana atasema hivi, bibi anasema hivi. Inatokana na uhusiano wao umeanza kivipi, matarishano yao yameanza kivipi. Ni vizuri sana wao ambalo kama uko kijana, jifunze jinsi gani unapopata kijana, jifunze jinsi gani ya kuongea naye, uget yani vitabia vumoja hivi. Naweza kuambia kwanza mfano ni kwangu umepitikia. Tulipokuwa tuko fiancé na mume wangu, rafiki yangu akaniambia twende kwenye feti. Nikamwambia mume wangu ambaye ni mume wangu sasa, wenzangu ametuambia twende kwenye feti na itaanza kuanzia 21 tunamaliza mainere ya usiku, yani saa 3 ya usiku mpaka saa 7. Akaniambia mimi sipendi uende, na nilikuwa kweli napenda niende. Nilikuwa napenda niende. Akaniambia sipendi uende, na tulikuwa tungali wa fiancé, wangali wa chumba. Akaniamulia, akaniambia hutaenda, sipendi uende. Hakunipatia rezo, hakunipatia kitu chochote. Nami sikubishana naye, nikakaa, nikaikaa nyumbani. Kisha asubuhi akaniambia, unajua ni kwa nini nimemkatalia? Nikamwambia hapana. Akasema ni juu nilikuwa ninaangalia kama uko na roho ya utiifu, ya kusaidia, ya kuangalia kama ile roho ya kusema hakuna mambo ya kubishana wala ya kupingana, unaona. So na ile inasaidia pia katika ndoa. So kama uko katika uhusiano, Jikaze kuangalia ni vitu gani mnaweza mkavifanya ya kuwasaidia katika ndoa yenu. Na ni vizuri sana kaka na dada, mama na baba, kijana naye angalia. Ni vizuri sana katika uhusiano wenu, ile maneno mnaoitana katika uhusiano wenu, katika uchumba wenu. Najua mnaitana na majina mengi sana, majina ambayo yanamfanya hata na ule mume anasema hii mwaka itapita sijamuoa huyu mwanamke. Na wewe mwanamke anasema hii mwaka itapita sijaolewa na huyu mwanaume. Jua ile maneno ambayo mnayasema yanakugusa katika mwili mpaka yanakusisimuza, nasikia mwili wako na nywele zinashimama juu ya maneno fulani. Yale maneno yale majina mlikuwa mnaitana katika shida wala katika misukosuko inakuja ndani ya ndoa, usisahau yale majina. Usikuwa yule mtu ambaye mnakuwa katika shida, unaweza kuita mke wako pumbafu, unaweza kumuita imbwa, unaweza kumuita maneno ambayo hayampendezi hata Mungu. Unasababu yale majina mlikuwa mnaitana hapo mwanzo mpaka yanakufanya mujenge na mwenzako. Hayo yote ambayo yanakuja ni misukosuko ambayo yanakuja baadaye. Na ukumbuke kwamba katika ndoa hautaona tu sukari, hautaona chumvi, patakuwa na pilipili. Lakini ile pilipili kunywa na maji, pilipili itaisha. Ile pilipili ikikuja, kunywa maji, pilipili itatulia. Na ile pilipili wala ile maji ya kutuliza ile pilipili ni yale majina mlikuwa mnaitana hapo mwanzo. Unamwambia Sheri, kumbuka ulikuwa unaniambia hivi, ulikuwa unaniambia hivi, mfupa mfupa wangu. Kumbuka Sheri, ulikuwa unaniambia hivi, kwa nini unaweza kuniata ama ya jina? Sasa njoo ile katika uhusiano, ile majina mko mnaitana na njoo yale atakia kuyasaidia tena katika ndoa. Iko tofauti na wale watu ambao walikuwa forced, waliwakaza unapaswa kuolewa na mtu fulani. Hawakuwa na majina kuitana. Unajua unakuta wanaweza kuitana hata wewe kuya hapa, wewe njoo hapa. Na unakuta wale watu hata katika shida na kuja hawana majina wataanza kukumbushana, inakuwa ni vigumu. Lakini wewe ambao mcha Mungu, wewe ambao unamuogopa Mungu, unajua ni majina gani ulikuwa unamuita mwenzako, unajua ni majina gani mlikuwa mnasaidizana, mlikuwa unajua majina gani ukisirika na kuita mpaka unafurahi, hauna hata sekonde 10 ya kusirika. Juu anakumbusha yale majina, na njoo yale uyachukue ndani ya ndoa yako. Na utaona ndoa yako itakuwa msaada kwa wengine kabisa. Utaona ndoa yako itakuwa furaha, ndoa yako itakuwa kabisa kwenye msingi, haitakuwa kwenye mchanga, itakuwa kwenye msingi imara, na msingi ambao unategemea ni Yesu Kristo wa Nazareti peke yake. Kama unapenda ndoa yako ishimame vizuri, tizama kwanza uhusiano wako. Wewe kijana unayeangalia, sijui ni uhusiano gani unao, sijui ni uhusiano gani unao na kijana wako wala binti, lakini katika uhusiano wenu yale majina mnaitana usiyasahau mtakapokuwa katika ndoa. Juu yale majina yatawasaidia kesho. Yale majina yatawafariji, yale majina yatawaamusha, yale majina yatawapatia kumbukumbu fulani. Unasikia? Kama vile ukumbuke katika kitabu cha Hezekia. Hezekia malaika nabii alipomkujia na mwambia, Mungu anasema kwamba leo utakufa. Hezekia alianza kumkumbusha Mungu. So kila mtu anakuwa na ukumbusho fulani, utamkumbusha mwenzako. Hezekia alianza kumkumbusha Mungu, akamwambia Mungu, kumbuka gisi nilikutumikia, kumbuka gisi nilifanyaka hivi. Na Mungu juu ya yale maneno mazito ya Hezekia, kweli Mungu akakumbuka. Akamwambia ule nabii, rudia akamwambia Hezekia hata kufa tena, ila namwongezea miaka 15 juu ya ile. Na wewe ndugu yangu, unapokuwa katika yale yanapita katika ndoa, usivunjike moyo. Hapana kusema nimeshindwa. Wao huko mtu wa kushindwa, huko mshindi. Usianze kusema nitakimbia ndoa na nishinda. Hapana. Shimama imara na ukumbushe. Mkumbushe mume wako, mkumbushe mke wako. Unakumbuka majina tulikuwa tunaitana, yale majina katika upendo, katika uvumilivu, katika furaha, utaona mwenzako anaregea. Yaani atakuwa kama vile nilengalenga mama amemwagiwa mai katika jua, lengalenga iko katika jua inavunjika, haina nguvu tena. Ndio gisi atakuwa. Juu ya nini? Ya yule upendo na mkumbusha. Kumbuka Biblia inasema eti upendo unavumilia. Upendo unavumilia. Hayakwambia kama upendo ni ya kushindwa, hapana. Utakapomfuata Yesu Kristo kama wa Kristo, unapaswa kuvumilia mambo yote. Alisema hata atakayenifuata ajitwike msalaba ananifuata. Kama gisi umeamua kuwa ndani ya ndoa, umekubali, umejitwika msalaba ya mambo mazuri na mabaya pia atakupata. Mabaya atakuja na mazuri atakuja. Pasikomo atakudanganya ndani ya ndoa kwamba hakuna mabaya. Pasikomo atakudanganya ndani ya ndoa utakutanaka na mabaya. Huyo ni muongo. Ndani ya ndoa utakutana na mazuri na mabaya. Lakini kitu gani kitakusimamisha? Yuke kitakusimamisha ni ile upendo ambao tunao. Upendo wa ndani ya Kristo. Upendo na uaminifu ndani ya Kristo utakusimamisha wewe imara. Wewe kaka na dada, wewe katika uhusiano, Hapana kuvunjika moyo kusema juu mama na fulani wameachana, ndugu fulani jirani yangu ameachanaka na mimi nasikia oga. Hapana, wale sijui uhusiano wao ulikuwa, lakini angalia uhusiano wako wewe na fiancé yako viko vipi. Kama uhusiano wenu ni wa viwanja na ngumi ya kutukanana, mkuwe makini. Anza kuiangalia sasa hivi na kuitengenezea. Kama uhusiano wenu mnakuwa mnaitana majina ambayo haiko ya kichwa na mguu, wala katika uhusiano wenu mko mabishi mengi, kutukanana mengi, kuwa makini. Lakini ile uhusiano ambao hata kama mnakosana, kuna uhusiano pia, kuna watu ambao wanakuwa wanasirikiana, lakini wakisirikiana unakuta wanarudia pamoja, wanaombana msamaha. Na njoo vile ndani ya ndoa pia, na ndani ya ndoa watu wanaweza wakakosana, wanaweza wakavunjika moyo, lakini neno la Mungu ikuwe ndio msingi na kukumbushwa katika hii neno la Wakorinto wa kwanza sura 13 mstari wa 4 mpaka 7, na hii ambayo tumesoma Mezali 31 mstari wa 22. Hiyo ndio faida katika ndoa. Utaanza kumwambia mume wako, mke mzuri nani angeupata? Unaanza kumkumbusha yale mambo yote. Na njoo furaha inakuja ndugu yangu. Na njoo ile, yani bwana anashuka kabisa, anakuwa na bibi pia anashuka. Na ile tunasonga tena mbele katika upendo. Na upendo mpya tena unaamka. Kumbe shimama imara ndugu yangu. Shimama imara kaka na dada, usivunjike moyo katika uhusiano wako. Angalia uhusiano wako ni wa kivipi. Kama ni uhusiano kumpendeza Mungu, usijali mambo yatakayofuata baadaye. Shika ulicho nacho, asije adui akakunyang'anya taji yako. Juu kuna watu wengi wanatafutisha uhusiano ambao unao wewe, hawaupati. Lakini shimama imara katika uhusiano wako na katika ndoa yako pia uincrease. Ambao kama unajua ulikuwa unapiga chai ya rangi, kesho piga chai ya maziwa. Kesho yake piga chai ya viungo. Ndio gisi mtu anakuwa anakomaa na ndoa yako. Kila mtu ataweza kuuliza umefanya vipi mpaka unafanyikiwa hivi, kwa kuwa umeacha neno la Mungu. Hii upendo ambao Mungu ametuambia ukuwe msingi na ngao ya maisha yetu. Kumbe Bwana Yesu akubariki. Ninaamini kwamba hii neno ni baraka kwangu na ni baraka kwangu, hasa katika uhusiano wako. Usivunjike moyo, usimame imara na uangalie ni maneno gani mnaitana. Yale maneno usiyasahau kuyapeleka ndani ya ndoa yako. Maneno mazuri, lakini mabaya uyatie pembeni. Mazuri ndio yazidi kukomaa kila siku na kila siku, na ndoa yako itakuwa furaha, itakuwa msingi, itakuwa kabisa ni ndoa ambayo tunasema ni asali. Hata matatizo ya kuye utasema tu yataisha. Ninajua kwa ninashimamia ni mahali pazuri. Ninajua kwa ninashimamia, ninajua kwenye nitagusa patamuamsha mume wangu, patamuamsha mke wangu, na tunaongoza katika safari tena kumpendeza Bwana. Kumbe Bwana Yesu akubariki kaka na dada, mama na baba. Mungu awabariki na msisahau kulike hii na kutufuata kila siku na kucomment na pia kushare na wandugu zako, share na wale watu ambao katika uhusiano. Hii neno inaweza kuwa baraka kwao na kwetu. Pia naweza kuwapatia ingine somo ambao tunaweza kusoma nyumbani. Ukisoma katika Zaburi 37 mstari wa 3 mpaka 4, usome pia wa Roma sura 12 kuanzia 9 mpaka 10. Itakuwa baraka kwako na baraka pia kwangu. Kumbe Bwana Yesu akubariki. Shalom.
Kuokoa anajua, kuinua anajua, kufuta machozi anajua, vyote anajua. Uinuliwe, Baba. Maadui wako mama, yeye anawajua. Maadui wako baba, yeye anawajua. Wanaowinda roho na nafsi yako, yeye anawajua. Mahitaji yako, kilio chako, vyote anajua. Hakuna kinachofichama machoni pa Baba. Yeye vyote anajua. Yeye ni Mungu muweza yote. Yeye ni
Star Extension Media Pro.
Inayo furaha kubwa kukukaribisha ewe msikilizaji kutangaza nasi kwa bei nafuu kabisa. Wafanya biashara, wachungaji, wakuu wa shule, mahoteli na kumbi mbalimbali za starehe, pamoja na matangazo binafsi. Fursa hii ni ya kwenu wote, mnakaribishwa.